Oscar, Dodoma Jiji mpaka sasa hivi yupo katika nafasi ya 16 akiwa na alama 11. Ukiangalia sasa hivi ameshuka sana katika msimu ulioweza kumalizika, hakuwa katika nafasi hiyo mpaka sasa hivi katika mzunguko huu wa kwanza ambao unaenda kumalizika. Lakini vile vile tunafahamu kwamba sasa hivi katika msimu huu wamekuwa si bora sana Dodoma Jiji, lakini vile vile tunaona kwamba yani upataji wao wa matokeo umekuwa ni hafifu sana tofauti na msimu ulioweza kumalizika. Kwa hiyo katika mchezo huu dhidi ya Young Africans tuweze kutegemea lolote litaweza kutokea, lakini moja kwa moja tukiweza kutazama upande wa wananchi Young Africans wako vizuri, na tukiweza kutazama katika mchezo ulioweza kumalizika hapo juzi waliweza kuperform vizuri na moja kwa moja ukapata kuona kabisa Young Africans wanaanza kurudi katika hali yao ambayo walikuwa nayo hapo nyuma, na tuliona baadhi ya wachezaji pia kama Boka alikuwa hayupo, alikuwa majeruhi, lakini katika mchezo ule tulipata kumuona na katika mchezo huu pia ataweza kuwepo. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba baadhi ya wachezaji pia wanazidi kutengemana kuwa vizuri na kikosi kinazidi kuwa imara zaidi siku baada ya siku, na wanarudi katika muhimili wao katika nafasi yao ambao walikuwepo. Na tukiweza kutazama katika msimamo wa ligi wenyewe wakiwa katika nafasi ya pili wakiwa na pointi takriban 33, huku Simba Sports Club akiwa na pointi 37 akiwa katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kama pointi kadhaa tu hivi, kama wataweza kushinda leo basi wanaweza wakabakia pointi moja moja wakapishana, na huku kila mmoja atakuwa amebakiza mchezo mmoja mmoja. Young Africans akicheza mchezo huu wa leo utabakia mchezo mmoja kukamilisha mzunguko wa kwanza ili kutimiza michezo 15, lakini vile vile Simba Sports Club naye akiwa amebakiza mchezo mmoja ili kutimiza michezo 15 ili kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza na kwenda mzunguko wa pili wa ligi hii ya NBC Premier League. Na tukiachana na hapo Oscar, moja kwa moja tuweze sasa kutazama kocha Sead Ramovic ameandaa nini leo hii kwa mashabiki wa klabu Young Africans, lakini vile vile amejipangaje dhidi ya Dodoma Jiji na kitu gani ambacho ataweza kuwa surprise wananchi mashabiki wa Young Africans, kwa sababu tumeona sasa hivi anaanza kujipata na kuzidi kukinoa kikosi na kikosi kuwa vizuri zaidi na kuzidi kuendelea kupata matokeo mazuri. Moja kwa moja tukienda kutazama kikosi ambacho kocha Sead Ramovic siku hii leo ameweza kukipanga, lakini vile vile baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha dogo hili toka limeanza kufunguliwa, tunapata kuona kwamba kuna wachezaji ambao watapewa nafasi siku hii leo dhidi ya mechi hii, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji wameweza kusajiliwa kimya kimya na huenda ni surprise ambayo tutatarajia kuweza kuonyeshwa na Young Africans muda wote, siku yoyote katika mechi yoyote. Huenda hata leo tukapata kuona surprise ya wachezaji hao ambao wanasemekana ni wakali na ni wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu kubwa katika kikosi hicho cha Young Africans. Moja kwa moja tuangalie kocha Sead Ramovic ameandaa nini kwa wananchi. Tulipata kuona katika kikosi ambacho kilichoweza kumalizika katika mchezo wa hapo juzi dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo tulipata kuona Young Africans aliweza kushinda mabao 4-0. Moja kwa moja utapata kuona kwamba ameweza kujipata, lakini vile vile anazidi kuendelea kujipata na kuweza kurudi katika hali ambayo alikuwa nayo hapo nyuma. Katika kikosi kile ambacho alikianzisha kocha Sead Ramovic, katika kikosi cha leo pia hakuna mabadiliko yote. Ukiangalia wachezaji ambao walikuwa pale, Chadrack Boka aliweza kuingia katika kipindi cha pili na katika kikosi hichi ameweza kuwepo, lakini Prince Dube kama kawaida akiweza kuanza, lakini vile vile Max Nzengeli tuna muda hatuwezi kumuona, lakini katika kikosi hichi cha leo ataweza kuwepo. Katika mchezo huu hatukuweza kumuona, lakini vile vile Mudathir Yahya, Aziz ki ataweza kuwepo, Chama pia hatukuweza kumuona katika mchezo ule, lakini katika mchezo huu ataweza kuwepo ili kuweza kukiwasha na kuendelea kufanya vizuri, kuipa matokeo klabu hiyo Young Africans. Lakini vile vile Aziz ki kama kawaida atakuwepo, lakini vile vile Aucho ataweza kuwepo na ni moja kati ya sabu ambayo Sead Ramovic ameshaweza kuipanga siku hii ya leo dhidi ya Dodoma Jiji. Na tukiangalia ubora na udhaifu wa vikosi vyote hivi viwili, Young Africans pamoja na Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wamekuwa na udhaifu sana katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama baadhi ya michezo yao, mara nyingi sana katika sehemu ya ushambuliaji inakuwa ni mtihani sana kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kufunga. Unakuta wanajitahidi sana huku mwanzo wanatengeneza nafasi nzuri, lakini katika ushambuliaji wakifika karibu na goli wanapoteza mpira. Kwa hiyo udhaifu wa Dodoma Jiji uko hapo, lakini vile vile ubora wao unakuja katika mabeki. Yaani wana mabeki wazuri, mabeki ambao wanaweza wakazuia mashambulizi kwa muda mrefu, lakini Huwa inafikia wakati sasa wanachoka na hatima yake wanaweza kuruhusu mabao. Lakini kwa upande wa Young Africans tukiweza kutazama kikosi chao kiko vizuri, lakini udhaifu wao ni mdogo sana upande wa katikati, lakini vile baadhi ya mashambulizi ambayo yamekuwa yanaleta sintofahamu. Unakuta wachezaji wanapata mpira lakini mwisho wa siku wanapiga nje au wanashindwa kupeana ushirikiano na mwisho wa siku inatokea ndivyo sivyo. Lakini ukiangalia katika upande wa mabeki Young Africans yuko bora na baadhi ya ushambuliaji yuko bora, Prince Dube akiweza kukaa pale akiwa ni mshambuliaji bora sana na akiweza kuipa mafanikio klabu ya Young Africans siku hizi mbili katika mechi hizi ambazo zimechezeka hapa katikati. Na sijui una neno gani Oscar, na unaongelea vipi kuhusiana na kikosi hichi na unatoa ahadi gani au labda unasema nini kuhusiana na mchezo huu? Young Africans anaweza akaperform, anaweza kushinda, akaweza kupata alama tatu, lakini vile vile au anaweza akapoteza. Labda tukusikie na wewe maoni yako Oscar, lakini vile vile kwa wewe pia kwa mashabiki wale pia ambao watufuatilia na wenyewe waweze kudondosha komenti yao hapo chini kuhusiana na mchezo huu, lakini vile vile kuweza kutoa maoni kuhusiana na mchezo huu. Oscar, tuweze kukusikiliza na wewe, labda unaongea nini kuhusiana na mchezo huu, afu tuweze kuchambua zaidi kuhusiana na mchezo huu, alafu baada ya hapo tufuate kingine kinachoweza kufuata.